Leo Yanga ikiwa inatimiza umri wa miaka 85, ikiwa ni birthday ya Yanga, na ilhali leo inakipiga na Mbeya City, kuna chungu na tamu. Inawezekana mechi hii hapa ikawa tamu sana kwa sababu ni siku ya kutimiza miaka kadhaa, kutokana na vibe ambalo wako nalo, wakaamua hadi kuposti moja kati ya video ambazo walifanya Yanga Day mwaka uliopita. So leo kuna chungu na tamu kuelekea mechi hii hapa hivi, ikiwa ni tayari kabisa mechi ambayo inakwenda kuanza hivi punde ya Yanga akimkaribisha Mbeya City. Tayari vikosi vyote viwili vimeshatoka, huku cha Yanga ambacho kinaanza golini pale mwenye jezi namba 30 anaitwa Metacha Mnata ndiye ambaye anasimama golini, lakini Juma Abduli namba 2, captain huyu mwenye jezi namba 12, namba 3 Jafari Mohamed jezi yake namba 23, Lamine Moro namba 4 jezi yake namba 25, namba 5 na jezi yake namba 5 Kelvin Yondan baada ya muda mrefu kutocheza leo anasimama tena namba 5, lakini Saidi Juma Makapu namba 6 pale jezi yake namba 31, Ditram Nchimbi namba 7 jezi yake namba 39, namba 8 ni Haruna Niyonzima na jezi yake ni namba 8, lakini David Molinga mwenyewe Falcao jezi yake namba 22 anasimama kama namba 9, lakini namba 10 yupo Balama Mapinduzi jezi yake namba 7, Bernard Morrison huyu mtaalam jezi yake namba 33 akiwa ni namba 11 leo, lakini akiba anasimama Faruk Shikalo, Ali Mtoni, Shishimbi Ngasa, Tarik Kaseke pamoja na Mohamed Isa Banka. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinaikaribisha Mbeya City uwanja wa Taifa saa 1 kamili ya usiku. Lakini pia kunako Mbeya City una uwezekano mkubwa kabisa ukaweza kumshuhudia pale golini wa kuitwa Kalambo, lakini namba 2 Kunambi Mwasapili, Faisal Msonjo, Ndunguri huyu Chota Memba, Chidiebere Kipingu na Suleiman. Lakini substitutes wapo Mandanda, Mpoki, Mangoma, Idi Ali pamoja na Musa Madeleke pia anasimama anaanzia bench pale. So wewe tuendelee kuwa pamoja kwa sababu utayapata yote matokeo hapa hapa na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe to YouTube channel yetu. Ukisha subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa sababu ndiyo ambayo itafanikisha wewe kuweza kupata notification zote, alafu pale tu ambapo sisi tunakuwa tumeposti habari zetu. Asante na karibu.